Hapo eh? Ya, upo clear. Wewe unaweza ukawa mtu unaonekana labda muuni au mvuta bange, muona bwana, tozi ambaye una mpangilio, lakini hiyo ni lifestyle ambayo
Je, leo lini? Jumatano. Hela yangu. Hela yangu.
unaona vitu ambavyo naviongelea mimi, inabidi si tukue kiakili, tusikaekae tu yani kama watu fulani ambao tunafugwa.
Ndani kwa vikao basi.
Hapa inabidi mikakati ipangiliwe, huyu mzee akomeshwe.
Jamani, mnapenda vikao, mnapenda vikao vipi?
Sio kama tunapenda vikao. Muona bwana wewe ustazati, hapa tupo tunajadili.
Mnajadili nini muda wote?
Ndo nilichokuwa namuelewesha huyu bwana Sharobaro kwamba inabidi awe na ubongo ambao unafanya kazi. Mimi nimepiga window akili yangu, nimegundua kwamba hapa tunavyoishi
Ni kweli, bora umeona.
sio kabisa. Kwa kuna vitu vimewekwa, lakini kuna mtu afanyi. Unaelewa? Hebu fikiria huyu baba huyu mwenye mtumbo kama sijui nini, huyu mwenye nyumba huyu.
Mwenye nyumba.
Haya, zamu yake ya chooni si imefika?
Father's
Sasa kwani mimi namzungumzia nani? Au na wewe unataka iwe matangazo sasa upige pige kelele? Mimi namzungumzia nani?
Unafikiri atasafisha? Baba yenyewe ana gubu kama vile hawezi kusafisha.
Lazima asafishe kwa sababu sisi tushaweka mkakati na yeye kashaingia kwenye zamu. Wewe siku ya tatu hii choo kichafu tu, ye yupo kama yupo. Haya, tumesemaje jamani kuhusu maji? Yule mzee anatumia maji afu yupo yeye mwenyewe tu. Hataki kulipia maji na bili kija yeye ndo wa kwanza kuja kutuhamasisha sisi. Sasa hiyo imekaaje?
Sasa mzee si kwake kwa anafanya utawala.
Kwake vipi babu, sisi tumepanga hapa. Umeelewa? Sisi wenyewe tunatoa hela au
Inabidi aambiwe, haiwezi kuwa hivyo, hata kama yeye nyumba yake, lakini sisi tunalipa kodi.
ndio. Sasa wewe anaongea nini wewe? Au wewe unakaa bure? Wewe unakaa bure?
Anakabule nani?
Ha?
Anakabule nani? Hapa tunalipa kodi na maji ya umeme, lakini mambo hayaeleweki.
Sasa hapa ndio inabidi tujiorganize. Huyu mzee tumwambie kwamba hizi tabia anazozileta yeye sisi hatuzitaki.
Kabisa.
Bora wapangaji sisi tuishi wenyewe, yeye akatafute sehemu ya kwenda. Umeelewa? Tujue
Yaani Father's atoke hapa.
Sio mambo mengi.
Kuna nyumba nyingi.
Hiyo atajua yeye sasa,
Oa, vipi jamani, mbona tunaitana itana? Kwa nini?
Yani ndugu zangu, kwanza karibuni. Mimi ningewakaribisha, nasimama kwa
Jamaa bwana, kuna jambo hapa nataka nizungumze na sisi.
kuonyesha msimamo.
Msimamo upi?
Nasimama hapa kuonyesha
Alafu kule choo leo akifanyia usafi.
hicho ndo nilichokuwa nazungumzia kwamba yule mzee yeye kashaingia kwenye ratiba zetu. Kwa nini hakuwa azingatii? Choo hajasafisha, maji kulipa mbinde.
na yeye mwenyewe ndo chanzo cha ukorofi. Zamu afanyi, alafu anataka watu tufanye, hata kama yeye ndo mwenye nyumba, lakini sisi tunalipa kodi. Twende sawa, yeye mwenyewe anatumia, ingekuwa atumii choo hichi sawa, sisi wenyewe tungefanya.
Alafu tangu aanze kutumia hata choo kinakuwa kimechafuka sana, yani kinakuwa kinabadilika.
Anaumwa yule ana maradhi kibao. Ndio maana nikasema yule atakiwi kukaa hapa.
Alafu sio mlevi yule. Maana ukiingia asubuhi asubuhi akitoka yeye.
Aambiwe au unaonaje? Ambiwe. Mimi kuna siku nakupa niliingia uani nikakuta mavi haja. Sina mbili. Kanya hajamwagilizia maji. Yule mzee yule. Sasa atamwagia maji vipi wakati maji yenyewe ndio hivyo? Ni ya shida.
Ya shida kwani anasababisha nani?
Umeme yenyewe kulipa tabu,
Anasababisha nani? Si yeye.
Mwenyewe, yeye mwenyewe.
Alafu ukiacha maji ya shida, ukiacha maji ya shida kikawaida.
Iwa mtenda mabaya wewe mwenyewe
maji umeme yenyewe tabu, ndio huyu hapo,
Basi tumwambie tumchane.
baya.
bora hapo
Tumchane.
Bora waambie.
Watu mmekuwa kama watu wa sensa.
Wewe mwambie.
Unajua watu wanaokaa sehemu kwa amani, raha, mustarehe. Habari zenu jamani,
Usimlenge wala
Salama.
mko sawa?
asitusalimie mchana.
Safi.
Mko vizuri? Hiyo ndio inatakiwa kama vijana. Sawa sana, sawa.
Mchane sasa, mchane wewe faza. Hebu rudi bwana. Bwana nani mchane basi.
Mwiteni.
Kuna nini?
Muona bwana? Wewe mwambie huyu hapa.
Yeye ana mazungumzo na wewe.
Mwiteni.
Je, shida?
Kwanza ungesogea karibu kwa sababu naweza nikawa naongea ukawa mbali afu ukawa unisikii. Nikiwa kama mkubwa wa kikao hiki mwenye
Wewe una ukubwa kumzidi ubwana. Una ukubwa kumzidi ubwana.
yeah.
Wewe unajua Musa kazaliwa mwaka gani?
Atajua yeye mimi nimemzidi maendeleo na kila kitu huyu.
Hapo kumbe kwa mambo ya financial hiyo. Hiyo
Wewe mwambie.
Umeona?
We mchane
Wewe
Mchane mwambie ukweli.
bwana.
Kuna nini?
Kibao.
Wewe kuna nini?
Atakwambia huyu. Unashangaa kulemba lemba.
Atakwambia.
Niangalie mimi ndo naongea na wewe.
Wewe bwana mdogo. Wewe.
Ana mazungumzo na wewe.
Mimi ndo naongea na wewe.
Haya baba.
Kwa hiyo ilibidi unifesi mimi.
Haya.
Sawa bwana. Kwa sababu mimi ndo leader.
Na kwa nini mnaweka vikao visivyokuwa rasmi?
Amna, wewe sikiliza.
Huyu ndo ana mazungumzo huyu hapa. Huyu.
Haya. Baba.
Mimi nitakuwa sizungumzi, nikaamua tu kutumia sheria nyingine kwa sababu mimi ndo nimekuita hapa, inabidi tuzungumze.
Sawa.
Umeona bwana mzee, wewe ni mtu mzima.
Sawa.
Umeshakuwa, umeenda eji. Sijui sasa kwa nini una watoto au hauna, sijui wako wapi. Umeona bwana, ila inachotakiwa ujiheshimu. Kitu cha kwanza. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapa kuna madukuduku. Na hayo madukuduku lazima yasoviwe. Kusoviwa vipi? Changamoto ni wewe.
Ah, yani hayo madukuduku yenu mimi ndo changamoto.
Wewe ndo changamoto.
Kwa hiyo nyinyi wote mna madukuduku.
Sijui umenielewa? Ehe. Sasa basi lazima kuwe na mtu wa kupaza sauti.
Ndio.
Mtu wa kuiongelea jamii.
Ndio.
Mtu wa kujitoa. Ndio maana nipo hapa naongea na wewe. Ehe, kwa hiyo inabidi akili yako iwe kwangu. Ufocus. Mimi ndo nakwambia hichi kitu.
Sawa, wewe nimekuelewa. Wewe nimekuelewa. Mwingine wewe madukuduku?
Mimi ndo nakwambia. Sijui umenielewa? Wewe.
Sasa samahani bwana mdogo. Mimi nataka nifanye hivi. Kwa sababu nyinyi hichi kikao ina maana mmeshajiandaa.
Nani kajiandaa?
Yaani mmeshazungumza vya kutosha. Ndio maana nikasema dukuduku unalo wewe peke yako au hao wote wana dukuduku?
Wote tunayo, ila mimi ndo nakwambia.
Sasa mimi nilikuwa natamani kila mmoja aseme dukuduku lake.
Atasema, watu watasema kwamba wewe hapa, hapo tutakuwa kwanza tunakupigia kelele.
Kwanza kwenye timu sikuna msemaji? Wewe tuongelee, tuongelee.
Tutakuwa tunakupigia kelele. Wewe mzee wewe, chooni kule unazamu. Sawa bwana, wewe unakaa hapa. Unazamu kule, inabidi ufagie. Upige deki, ufanye kila kitu. Otherwise utoe hela kama huu vijana wengine wanavyofanya, unawapa kina dada wanakusafishia.
Ndio.
Maji wewe unatumia, tena unatumia kwa fujo sijawahi kuona. Na wewe inabidi uchangie bili ya maji. Au vipi bwana?
Ndio.
Umeme pia na wewe inabidi uchangie. Sawa bwana, lakini sio eti unakaa tu hivi hivi kama sisi tunakulea unajikuta kama we kilema mzee upo tu, afu bili zinakuja wewe ndo wa kwanza kutuletea sisi. Inakuwaje? Kwa hivyo vitu inabidi uzingatie, matakataka huku nje vyote utoe hela sungusungu, hela nini, vyote huo unachangia. Sijui umenielewa hapo? La si hivyo chagua sehemu ya kwenda. Hapa wapangaji tukae, tujijue kabisa wapangaji sisi tupo wenyewe. Tupo kwenye hii nyumba, sisi tutajua tunaiendesha vipi. Kuliko kukaa tu hivi tunakaa bwana kama tuko boarding.
We baba asante. We baba asante.
Au vipi ndugu zangu? Umeona bwana?
We baba asante. Haya. Mimi nimemuelewa bwana mdogo aliposema. Mwingine sasa hapo mwenye changamoto?
Sisi tushaamua, yani sisi tushaamua. Ndio hivyo tumeshasema.
Kuna lile liloniambia ile kopo la mkojo choo ile la.
Umeona bwana? Sijui umenielewa?
Kwa hiyo mimi hapa sijaelewa kitu kimoja. Hayo malalamiko yako wewe ndo ya wote au hayo malalamiko wewe ndo unayazungumza?
Hayo mimi nazungumza.
Haya basi naomba.
Kila mtu anaweza akaongea.
We baba, hebu zungumza ulichokuwa unazungumza.
Mwambie Musa.
Tunaishi vizuri.
Mwambie.
Sababu vitu vingine unaweza ukaita uchochezi. Sisi tunaishi vizuri.
Wewe hamna changamoto yoyote. Wewe uko sawa.
Mwambie mchane.
Wewe uko sawa. Wewe Kevo.
Mi changamoto sina kama Musa alivyosema. Mimi sina kabisa.
Mchane Kevo, we msela.
Huyo sasa.
Ah, huyu ndo alikuwa anazungumza vitu vyake.
Huyu hapa.
Wewe dada zama hapo.
Mimi sina chochote babangu.
Wewe tunaishi vizuri.
Yaani huyu ndo katuita. Huyu na huyu mwenzake ndo ameanzisha kikao hapa ametuita sisi. Wengine hatujui chochote.
Mchane, ongea, dada ongea.
Mimi sina changamoto. Kama hapa ni
Muulize huyu, muulize, muulize.
Wewe dada hapo.
Mimi sina, yani kiukweli sina lolote.
Ah, uko sawa.
Mimi niko sawa kabisa.
Bwana mdogo Chege hapo.
Nilikuwa nasikia tu masuala ya usafi. Na mimi nishafanya. Mimi nishafanya.
Mchane.
Kwa hiyo wewe kwenye hii nyumba hamna mtu yote mwenye changamoto yoyote.
Mimi yani hamna mwenye changamoto.
Hamna.
Nyie mpo sawa.
Ni huyu.
Tuko sawa.
Na Ndela hapo na wewe.
Aka, mimi aka. Sina chochote.
Yaani uko sawa. Kwa hiyo huyu ndio mwenye changamoto hizi alizokuwa anazungumza kwamba mimi natakiwa nipige deki, mimi nilipe umeme, mimi nilipe bili ya maji, mimi mlevi nimeacha kopo la mkojo chooni, mimi si ndio wewe ndio ulikuwa unasema?
Huyo huyo msemaji.
Sisi kwa pamoja.
Hawa wanasema hawana changamoto yoyote.
Musa mchane.
Mimi kama mimi niko naangalia mpira. Kwa kaja kaniita akasema haya ngoja niwasikilize sijasi. Hivyo. Sina tatizo lolote kwa mwenye
Mchane tu. Wewe mwambie kwamba onyesha busara ya ndevu, mwambie.
Wewe uko sawa? Na mimi nakufahamu Musa, wewe uko sawa. Basi mimi niseme hivi, nyie shukrani sana.
Nani?
Ah, nani Musa?
Mchane.
Shukrani sana.
Ni mchana.
Basi haya basi.
Ah,
Haya, ina shida.
Haya, njoo tuongee.
Naendelea na
Ah, nipo ndani,
Njoo tuongee.
mchane, mchane.
utanishtua ukimaliza.
Njoo tuongee. Njoo tuongee. Wewe Jose, wewe wa kiume, sawa eh? Wewe wa kiume. Mimi hapa nilivyojenga. Ulinichangia tofali? Kuna chochote ulinichangia hapo? Ila
Yaani
wewe unahama. Sawa eh? Wewe unahama, unatakiwa ukatafute sehemu ambayo haitakuwa na buza. Mwenye nyumba sio mlevi, mwenye nyumba anafanya usafi, mwenye nyumba analipa umeme, mwenye nyumba analipa bili ya maji, sawa eh? Unahama leo, leo unahama. Sawa, unahama. Sawa sawa eh? Unahama.
Yaani tulikuwa wote.
Sikili na nani? Wenzi wamekukataa pale. Wale wamekukataa pale.
La.
Wewe ulikuwa umeona pale?
Watu wanani.
Wewe kielele, wewe kielele. Yaani wewe ulikuwa unaweza kuniita mimi, tukakaa tukazungumza hivi vitu vikawa vinaisha. Ila wewe umejichukulia shababi, umedoka chini, tatizo unalo mpaka hapo, hilo si tatizo.
Na mimi sina tatizo, mimi sina tatizo kabisa.
Wewe unahama. Kwa sababu kama umeweza kuambia watu kuongea upumbavu upumbavu, kuna siku utafoji vitu vya kipuuzi puuzi, watakutuma ulipue nyumba.
Wamenituma, yani mimi nimetumwa tu.
Sasa mimi siwezi kukaa na muhaini, wewe hauna tofauti na muhaini. Sawa, wewe ni muhaini. Sawa bwana mdogo, tafuta keli, unahama, unahama.
Ila hivi vitu vinaongeleka.
Hivi vinaongeleka na vimeisha eh. Hivi vinaongeleka na vimeisha, unahama. Sawa?
Na mimi nimebakisha mwezi.
Changamka, unahama. Unahama. Yaani unasikia swala la wizi, usipige mahesabu, wewe umekiuka taratibu za nyumba yangu, unahama. Na ukiendelea kunikera hivi unalipa fidia. Nitakushtaki ulipe fidia.
Sasa nimefanya kosa gani tena?
Kosa ndo hili, unanizungumzia vibaya kwa watu, hilo ni shambulio la aibu. Au nikutajia na sheria kifungu namba ngapi? Unahama. Sawa? Tafuta keli, tafuta keli. Tafuta keli.
Ila faza.
Unahama.
Yaani
Unahama.
tulikuwa wengi ujue.
Kumekucha, kumekucha.